Kwa taarifa za kimichezo usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.
Sikia ni kweli? Wakasema si kweli. Kwa wao wamenithibitishia, hasa Feisal mwenyewe, kwamba hayo unayoyaona kwenye magazeti, hayo uliyowasikia kwenye vyombo vya habari kuhusiana na yeye kumalizana na Yanga si kitu cha ukweli. Unaona? Sasa sisi tunasema hicho ni kitu gani? Sisi tunasema kwamba hiyo ni propaganda. Ni propaganda ya kutaka tu watu waone au wafikiri kwamba hicho tunachopigania mbele ya kamati kama marejeo au kupigania kupinga uamuzi uliotolewa na kamati ambao tunaomba ufanyiwe marejeo ni kitu ambacho hakina nguvu tena. Ni propaganda za michezo, kaka yangu.
Okay,
Hakuna ukweli wowote.
lakini pia mara mwisho wakati tunazungumza na wewe wakili Ndoruma Majembe, kulikuwa na lile swala ambalo ulitudokeza kwamba mteja ameomba review. Vipi, review ilishafanyika?
Review ndo marejeo ninayoongelea. Marejeo hayajafanyika, hii ndio review hiyo haijafanyika, na tarehe rasmi ya kusikiliza hiyo review ni tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2023. Kwa hiyo ndio maana nasema ni propaganda kuelekea kusikilizwa kwa shauri, kujaribu kuudanganya umma au kuhadaa umma kwamba haya mambo yamefanya nini, yamekwisha. Lakini ukweli ni kwamba kesi bado ipo mahakamani, kwa maana yuko mbele ya kamati, na Feisal bado msimamo wake ni kuifuatilia haki yake mpaka mwisho. Na Feisal kwa kauli yake ni kwamba hakuna makubaliano yoyote yaliyoingiwa kati ya yeye na Yanga baada ya kuwa umetolewa ule uamuzi wa tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023.
Mwisho kabisa, Ndoruma Majembe, wakili msomi, kuna hii taarifa kwamba tayari licha ya kwamba bado hajafika kambini, lakini inaonekana bado yuko jirani jirani kule na Avic Town. We mara mwisho ulipowasiliana na Feisal na wazazi wake, Feisal yuko visiwani Zanzibar au yuko mitaa hiyo ya Avic ambayo inaripotiwa na mitandao ya kimichezo?
Brother Feisal yuko Zanzibar, na sina taarifa kama Feisal ameshakuja hata Dar es Salaam tangu baada ya ule uamuzi. Sasa mbona kuna taarifa zingine zinaripoti kwamba Feisal kapata ajali Zanzibar, si kama ulizisikia?
Ndio tuliziona kwamba
Sasa unakuwaje unapata ajali Zanzibar wakati uko Avic Town? Unajua hizi ndo zinashindikana kubebeka hizi habari. Umeona? Kwa hiyo hiyo habari ya kwa yuko Avic Town anafanya mazoezi, mimi siwezi kuongelea sana, kwa sababu mimi nilichokuwa na umuhimu nacho ni kwamba kama kweli Feisal ameshamalizana na Yanga, na nilihoji hiyo ili kupata uhakika, nijue sisi tunasimama wapi kama mawakili tunaosimamia shauri ambalo bado halijafanyiwa uamuzi.
Kwa taarifa za kimichezo usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.